Wamarekani wameamua. Sasa ni rasmi kwamba Joe Biden ndio rais mteule wa Marekani na anahitimisha miaka 4 ya utawala wa Rais Donald Trump, mbabe aliyeingia madarakani mwaka 2016 baada ya kumshinda mgombea wa Democrats Hillary Clinton. Haikuwa kazi rahisi kwa Biden kushinda uchaguzi huu, lakini ametumia udhaifu wa sera za Trump na kuungwa mkono na Wamarekani wengi ambao wanataka mabadiliko ili kuondokana na sera za kiongozi huyo wa Republican. Biden ametoa ushindani mkali kwa Trump na kufanikiwa kumwangusha kiongozi huyo kwa kura za majimbo 290, wakati Trump akipata kura 214. Kura zilizotakiwa ili kupata mshindi ni 270, kwa hiyo Biden amevuka mstari huo kwa kura 14 zaidi. Biden ameongoza pia kwenye kura za wananchi, yani popular votes, ambapo amepata kura milioni 74,566,731, sawa na asilimia 50.5, wakati Trump akipata kura milioni 70,396,573, sawa na asilimia 47.7 ya kura zilizopigwa. Hata hivyo, wengi hawamfahamu Biden ni mtu wa namna gani katika siasa za Marekani na ushawishi wake kwa Wamarekani. Anafahamika zaidi kama makamu wa rais wa zamani wakati wa utawala wa Rais Barack Obama kati ya mwaka 2009 na 2016. Obama na Biden walikuwa marafiki wa karibu. Wawili hao walishindana katika kinyang'anyiro cha urais wa Marekani kupitia chama cha Democrats mwaka 2008, lakini Obama alifanikiwa kuteuliwa, ndipo akamchagua Biden kama mgombea mwenza. Maisha yake ya siasa. Biden alizaliwa Scranton katika jimbo la Delaware Novemba 20 mwaka 1942. Alianza kufanya kazi katika kampuni ya sheria mwaka 1968 baada ya kuhitimu masomo yake, huku akiwa ni mwanachama hai wa Democrats. Mwaka 1971 alianzisha kampuni yake ya sheria huku akiendelea kujihusisha na shughuli za siasa, na ilipofika mwaka 1972 chama chake kilimshawishi agombee useneta katika jimbo la Delaware. Biden alikubali wito huo na kuanza maandalizi ya kugombea nafasi hiyo, na kampeni zake zilikuwa zikiendeshwa na ndugu zake. Meneja wa kampuni hizo alikuwa ni dada yake Valerie Biden Owens. Wazazi wake pia walimfanyia kampeni kila siku. Ilipofika siku ya uchaguzi, Novemba 1972, watu wengi walijitokeza kupiga kura na Biden alifanikiwa kushinda uchaguzi huo, akimshinda aliyekuwa seneta wa jimbo hilo kutoka chama cha Republican, James Caleb Boggs. Kwa ushindi huo, Biden aliweka rekodi ya kuwa kijana mdogo wa tano katika historia ya bunge la Senate la Marekani akiwa na umri wa miaka 29. Pia aliweka rekodi nyingine ya kuwa seneta wa Delaware ambaye alihudumu kwa muda mrefu zaidi wa vipindi 6 kuanzia mwaka 1973 hadi 2009. Akiwa katika bunge la Senate, Biden alijijengea heshima kubwa kama mmoja wa wataalamu wa sera za mambo ya nje, akiwa mwenyekiti wa kamati ya uhusiano wa kimataifa kwa miaka kadhaa aliyokuwa katika bunge hilo. Mwanasiasa huyo ametoa mchango mkubwa katika sera za mambo ya nje, ikiwa pamoja na mkakati wa kuzuia silaha Umoja wa Kisoviet, kudumisha amani na utulivu katika nchi ya Balkan, kuitanua NATO ili izihusishe nchi nyingine zilizokuwa za Kisoviet na kupinga vita ya kwanza ya Ghuba. Mbio za uraisi. Biden alianza mbio zake za uraisi mwaka 1987, miaka 33 iliyopita, kupitia chama chake cha Democrat. Hata hivyo, aliondolewa kwenye kura za maoni baada ya kubainika kwamba alitumia maneno yasiyokuwa yake kwenye hotuba yake. Mwaka 2007, Biden alitangaza tena kugombea urais wa Marekani. Licha ya uzoefu wake katika bunge la Senate, Biden hakufua dafu katika kampeni hizo ambazo zilitawaliwa na vigogo kama Hillary Clinton na Barack Obama. Biden alijiondoa mapema kwenye kinyang'anyiro hicho baada ya kupata kura chini ya 1% katika mkutano muhimu wa chama wa Iowa. Miezi michache baada ya Obama kufanikiwa kumshinda Clinton kwenye kura za maoni na kuwa mgombea wa Democrats, Alimteua Biden kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi uliofanyika Novemba 2008 na wawili hao walifanikiwa kushinda uchaguzi dhidi ya John McCain na Sarah Palin wa Republican. Januari 20, 2009, Obama aliapishwa kuwa rais wa 44 wa Marekani, wakati Biden naye akiapishwa kuwa makamu rais wa 47. Obama na Biden walishinda muhula wa pili katika uchaguzi wa mwaka 2012 baada ya kuwashinda Mitt Romney na Paul Ryan wa Republican. Januari 12, 2017, Obama alimtunukia Biden medali ya Rais ya Uhuru ambayo hutolewa kwa raia mwenye heshima kubwa katika taifa hilo. Uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa ni jaribio la tatu la Biden kutaka kuingia ikulu ya White House. Biden amefanikisha ndoto hizo na kuweka rekodi ya kuwa rais wa Marekani aliyeingia madarakani akiwa na umri mkubwa wa miaka 78.